Refresh.
And today kwenye Refresh Alo Step In tupo na Official Lynn ambaye weekend hii hapa alifanya bonge moja la birthday. Kwenye ukumbi akaalika watu wake wa karibu, marafiki zake, mastaa wenzake and stuff like that. Kwa hiyo ilikuwa ni partying, partying, partying mwanzo mwisho. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nimekizingatia sana kwenye birthday parties za mrembo wetu huyu, huwaga anafanyaga sana sherehe kubwa kwenye maholi. Yaani unaweza ukahisi kama ni harusi hivi au unaweza ukahisi ni send off or something like that. Yani inakuwaga extra sana. Kwa nini huwa inakuwa hivyo?
Amna, unajua, ngoja nikwambie, kuna umri fulani hivi ukiwa nao unafanya vitu fulani hivi yani. Unajua kama mimi nikikuwa mkubwa nitaacha.
Na unahisi ustaa wako wewe au mafanikio ambayo unayapata yametokana na uzuri wako au kuna la ziada?
Mimi yani toka mdogo ni star. Niona tu yani utataka unione siku nyingine. So
Lakini officially, aside from that, inaonekana bebi wako bana, yani shemeji yetu wa taifa, huwa unamficha sana, haumweki wazi watu tumjue shemeji. Ni kwamba unakuwa unaogopa manyakunyaku au ni kwa nini huwa iko hivyo?
simfichi jamani. Bebe wangu ana kazi nyingi, ni mtu fulani hivi ambaye anafanya kazi sana yani.
Hadi kwenye birthday zote.
Birthday yangu mimi nasherehekea mimi na yeye. Sawezi aje kusherehekea hapa akae tu kwenye kiti nitambulishe baby yani. Tunasherehekea, tunamaliza, tunasherehekea vitu vingine.
Kwa hiyo shemeji ni Mtanzania mwenzetu au umetoka nje kidogo?
No, bibi yangu sio Mtanzania unajua.
Refresh.